Balozi Dr. Augustine Mahiga, Rais Magufuli anampa jukumu la kuanza kulifanyia kazi wakati huu wa janga la korona, akimtaka afuatilie walakini uliopo kwenye majibu ya sampuli zinazochukuliwa kwa ajili ya vipimo vya COVID-19 vinavyotolewa na Maabara Kuu ya Taifa.
Aidha wahusika wa laboratory ile wamenunuliwa na mabeberu, aidha hawana utaalamu, which is not true, kwa sababu maabara hii imetumika sana kwenye magonjwa mengine. Aidha zile sample zinazoletwa, kwa sababu mpaka reagent zinatoka nje, mpaka zile swab, zile vipamba vya kuweka kwenye nani mle vinatoka nje. Kwa hiyo lazima kuna kitu fulani kinafanywa. Na kama mapapai nayo yanaonekana ni positive, yana corona, basi WHO inatakiwa ifanye kazi kubwa katika haya. Na kama mbuzi nao wana corona, na kama hawajajua hii corona ina affect binadamu au ina affect mbuzi au ina affect hata miti, basi wanasayansi hatujafanya cha kutosha katika hili. Kwa hiyo kuna watu kutokana na extrapolation ya hizi information nilizonazo, lazima kuna watu wameambiwa positive wakati si wagonjwa wa corona. Wewe kama waziri kashirikiane na Wizara ya Afya mkacheki hiyo maabara kuu ya nchi, kuna nini ndani. Kama kuna kitu kama criminal kiweze kushughulikiwa kisheria. Lakini napo kama vifaa hivi vina technical errors, labda vimetengenezwa tu kwamba vikishapima sample 20 ya 21 lazima iwe positive, zikishapima kadhaa inayofuata lazima iwe positive, labda imeshakuwa calculated that way, napo lazima kiangaliwe. Nilishasema tusikubali kila msaada tukafikiri ni kwa faida ya nchi.
Dkt. Magufuli pia amebainisha mikakati ya serikali ya kuagiza dawa ya kukabiliana na virusi vya korona iliyozinduliwa mwezi uliopita na Rais wa Madagascar Andry Rajoelina.
Ninawasiliana Madagascar na wameshaandika barua, wanasema kuna dawa zimepatikana kule, tutatuma ndege kule na dawa zile zitaletwa pia ili Watanzania nao waweze kufaidika nayo. Kwa hiyo sisi serikali tuko tunafanya kazi usiku na mchana.
Viongozi wa dini ni kundi ambalo Rais Magufuli amekuwa akiligusia mara kwa mara katika mazungumzo yake kutokana na ushawishi walionao viongozi hao katika jamii, na katika janga la korona amewasisitiza wawe na misimamo thabiti.
Leo kuna baadhi ya viongozi wa dini wameanza kuyumba na kumsahau Mungu ambaye waliapa ndio kiapo chao, Biblia au Qur'an. Wameanza kuisahau, kuiweka pembeni na kuweka ubinadamu mbele. Acheni kuomba, tunajiokoa. Acheni jui ni nini. Ni mambo ya ajabu.
Rais Magufuli amesisitiza swala la mshikamano katika mapambano dhidi ya virusi vya korona na pia kueleza kuwa hakuna kinachokengeukwa kwa yeye kuwa Chato hivi sasa kama ambavyo baadhi ya watu wanahoji.
Wengine wanasema niko Chato. Kwani waliambiwa Chato huku sitakiwi kuwepo huku? Huku si ndiko nitazikwa. Nikienda Moshi kesho, napo watasema niko Moshi, nimekimbia wapi? Makao makuu yako Dodoma. Lakini hizi ni siasa za kutumia kila kitu, ni siasa. Hapa ndipo wakati watu tunatakiwa kusimama pamoja.
Suala la maziko ya watu wanaofariki kutokana na ugonjwa wa COVID-19 limezungumzwa pia leo na Rais Magufuli akihoji hatua iliyochukuliwa na mkuu wa mkoa wa Mtwara kuzuia mwili wa mkuu wa wilaya ya Mtwara Evod Mmanda ambaye ni mzaliwa wa Kilimanjaro aliyefariki kusafirishwa kwenda kwao.
Mkuu wa mkoa wa Mtwara siku moja akazungumza, nikamsikia kwenye vyombo, anasema DC huyo hawezi akasafirishwa kwenda kwao, anazikiwa hapa hapa. Kama daktari na nesi na wahudumu wanakwenda kuwaona wagonjwa wa corona wakiwa wamevaa PPE, walishindwaje sasa hiyo PPE kuifunga kwa yule maiti na akasafirishwa akaenda akazikwa kwa heshima zake kule Moshi? Niwaombe viongozi wenzangu, tusilichukulie hili kwa papara.
Tutumie wataalamu kupata reasons ambazo zinaweza zikatusaidia hata kuwahandle kama wapo watakaokuwa wanaugua na kupata matatizo kutokana na ugonjwa huu wa corona.
Masuala yote hayo yamejitokeza kwenye hotuba ya Rais Magufuli katika hafla ya kumwapisha Dr. Nchemba kuwa waziri wa Katiba na Sheria, na ndipo alipomtaka kufuata nyayo za marehemu Dr. Balozi Mahiga ambaye amemtaja kuwa ni kiongozi wa mfano.
Mzee Mahiga alifanya kazi yake vizuri sana. Alifanya wizara ya mambo ya nje na bado akafanya wizara ya katiba na sheria. Alikuwa na unyenyekevu wa pekee. Mbali ya umri wake alikuwa mnyenyekevu. Aliipenda kazi yake.
Niseme tu katika muda huu ambao nilikuwa pembeni, nilikuwa nasoma mchezo, umekuwa mwalimu mwema. Naamini kwamba utatimiza majukumu haya ambayo unatupatia na Watanzania waendelee kufurahia uongozi wako kama ambavyo umekuwa ukifanya.
Mwigulu Nchemba, waziri wa Katiba na Sheria.